Exclusive.
Ebane, moja kati ya kitu ambacho kime break up kwenye social network this time around ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, King of the World, Tanzania, East Africa na sehemu zote bwana. Hakuna sehemu ambayo hawamjui Diamond Platnumz. Leo tarehe 10 mwezi wa 6 2020, of course Diamond ameweka rekodi ambayo msanii yoyote Afrika hajawahi kuiweka. Leo Tanzania tunasherehekea Diamond Platnumz kutimiza 1 billion views katika akaunti yake ya YouTube, ambapo msanii yoyote Afrika hajafikisha hicho kitu. Tuna wasanii wengi of course tunajua wanafanya vizuri kama kina Wizkid, kuna kina Davido, Burna Boy, kina Yemi Alade na wasanii wengine. Lakini Diamond amekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuonesha njia kwamba Tanzania, Afrika pia hata sisi tunaweza. Sio tu kina Chris Brown kila siku ndo watimize views bilioni 1 kwenye akaunti zao za YouTube. Hata sisi pia limewezekana. Ngoja nikupe history ndogo ya Diamond Platnumz kuanzia jina lake halisi na vitu vingine. Mshikaji bwana anaitwa Nasibu Abdul Juma Isaka. Alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989. Alizaliwa katika hospitali ya Amana na muda ambao Diamond alizaliwa ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Nilipiga story na babake mzazi last time, akawa ametuambia bwana Diamond alizaliwa saa 11 alfajiri, mzee akiwa hospitali ya Amana akiwa anamsubiri ambayo ipo katika wilaya ya Ilala. Platnumz safari yake ya muziki ilianza mwaka 2009 ambapo Watanzania wengi kwenye masikio yao walisikia kitu ambacho kinaitwa Kamwambie. Hiyo ilikuwa ni Drops, song yake ya kwanza kabisa kwenye ramani ya dunia, ramani ya muziki Tanzania na sehemu zingine. Kamwambie ilifanya poa sana. Kamwambie ni mbonge moja la ngoma ambalo lili break up. Unajua kila mtu alikuwa akiimba, akicheza, akifurahi pia kutokea mwaka 2009. Akaja akatoa ngoma nyingine ambayo inaitwa Mbagala. Baada ya Mbagala ndo akaanza kutoa ngoma back to back. Kuna magoma mengi ambayo Platnumz ameyatoa, ikiwa Moyo Wangu, Ikiwa Moyo Wangu na ngoma zingine hadi sasa. Leo tuna Karantini ambayo ndio nyimbo yake ya mwisho kabisa kupandishwa kwenye ukurasa wake wa YouTube, ikiwa na just like 1 week or 2 weeks. Tuzungumzie kidogo kuhusu subscriber wa Diamond Platnumz. Pia amewapiga bao wasanii wengi kutokea Afrika. Hivi sasa yeye akiwa na more than subscriber milioni 3 point something, ikiwa hakuna msanii mwingine yeyote ambaye anagusa moto huo Afrika. Achana kina Burna Boy, achana kina Wizkid, lakini pia achana kina Yemi Alade. Yeye ndo amekuwa msanii wa kwanza kuwa na subscribers wengi kupitia akaunti yake ya YouTube, lakini pia kupitia views, total views. Yani nikisemea total views na kwa namaanisha namba za video zote ambazo zipo kwenye akaunti yake na jinsi watu walivyotazama. Tuzungumzie kidogo kuhusu mafanikio yake. Amekuwa ni mwana mmoja ambaye alipata tabu sana kwenye kujiimarisha na kuwa Diamond Platnumz na kuwa Simba wa Afrika. Tukumbuke tangu mwaka 2009 video yake ilikuwa ni ya kawaida sana ambayo Diamond Platnumz alifanya. Watu walikuwa wakimdhihaki kwa aina tofauti tofauti, msanii gani hapendezi, msanii kwanza ni mbaya, and all stuff like that. Kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalizungumziwa kuhusu Diamond Platnumz, lakini alikuwa ni mwana mwenye vision yake. Alikuwa ni msanii ambaye anaona mbali, anajua kesho yake. Tukizungumzia sasa hivi Tanzania na tuchukue Afrika, ni mwana ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kutokana na investment zake zinaonekana. Ameinvest kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya mchizi ambaye ameinvest kwenye radio station na TV station. Achilia mbali hivyo, na mijengo yake kadhaa kadhaa hivi siku za karibuni kupitia TV yake ya Wasafi TV. Kuna issue alienda kuzungumza pale, na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni this time ana zaidi ya nyumba 7 ambazo amejenga kwa pesa yake mwenyewe na zingine amenunua. Tuachilie hivyo, tuachane na swala la nyumba, tuje kwenye swala la investment, vitu ambavyo vinaonekana. Hivi karibuni kumetokea ugonjwa wa corona COVID-19 ulisumbua ile kinoma noma. So Kwa sababu yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye nchi yake inatambua. Alijitolea kununua ghorofa ambalo linapatikana pale Mikocheni, akikabidhi serikali litumike kama karantini. Tukiachilia mbali swala la ghorofa lake ambalo alitoa kwa serikali kama sehemu ambayo watawekwa wagonjwa wa corona, yani ikijulikana zaidi kwa jina la karantini. Diamond pia aliweza kujitolea misaada kwa watu ambao wasio na uwezo. Alilipia kodi zaidi ya watu 500 wasio na uwezo wa kujilipia kodi kipindi cha COVID-19. Tuje kwenye magari. Ni mwana fulani ambaye analona ndinga kali sana, kuanzia mama yake, of course mwanamke wake ambaye alikuwa girlfriend wake, aliwanunulia ndinga fulani hivi kali sana, achilia na yeye ndinga zake ambazo anatembelea. Pia ni mmoja kati ya watu ambao wamewapa mafanikio makubwa sana wasanii wenzake. Yaani amekuwa akiwasaidia wasanii wenzake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. This time kuna wasanii kama kina Mbosso, kina Harmonize, kina Lavalava na wasanii pia, na wasanii wote ambao wako WCB wote wanaishi kupitia mgongo wake, yani Diamond Platnumz. Pia kuna share zao zipo, ila amekuwa akiwasapoti kipindi ambacho bado hawajawa mastaa. Mpaka leo hii tunamfahamu Rayvanny ni nani, tunamfahamu Mbosso ni nani, pia tunamfahamu Harmonize ni nani, japo kulitokea migogoro kadhaa kadhaa hivi, akawa amemove on kwenye lebo yake ambaye ilimlea, imemkuza, na lebo hiyo sio wake ndiyo Diamond Platnumz. Bana, leo Happy Tanzania Day kwa Watanzania wote, tuna enjoy, tunafurahia bwana Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu amepiga hatua kubwa sana ambayo vijana ambao wako kwenye nchi zingine kama Nigeria na sehemu zingine hawajafikia hapo. Of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Verse Magic Attraction, Mr. Update wako kutokea Duma TV. Ngoja nikusanue mchango mmoja. Hivi karibuni series ya Chenga ambayo inarushwa Clouds Plus tutaanza kuiangalia kupitia YouTube channel yetu ya Duma TV. So cha kufanya, subscribe pale ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kupata series yetu ya Chenga kupitia Duma TV. Have a nice day.
D Exclusive.